CCM kwa upande wa Zanzibar haina haja ya sie. CCM wanatuua kama wanyama wao tu vile wanavyotufuga, kishingizio ni uchaguzi. Hususan hapa Pemba hutolewa vijana, kuna makundi yaanzishwa Unguja kule, hutolewa yakavikwa nywele bandia vichwani, wakavaa maski, wakaletwa, wakatembezwa kwa magari, wakaua Wapemba wanne, watano, sita, kisha zikimaliza, sababu ni uchaguzi, ati tujengwe hofu ili tuogope. Kwa hivyo CCM ni adui wetu mkubwa, tuendelee kumkataa na kumpiga vita kwa hali yoyote. La kwanza. Lakini la pili, Wazanzibari, ikiwa Rais Mwinyi hatageuka akarudi kwenye mstari, ile ile misikiti aliyopita kuomba kwamba tumpe dua, tuishtakie misikiti ile ile imrudi kama ilivyowarudi wengine, kwa sababu misikiti haitaniwi. Misikiti ni nyumba za ibada za binadamu na Mola wao. Sasa anapotoka mtu akaja akaikejeli, niombeeni, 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 niombeeni hivi, halafu akafanya atakavyo, huwa Mwenyezi Mungu haliachi likapita bure. Wazanzibari ni wanyonge, hatuna bunduki, hatuna panga, hatuna chochote. Silaha yetu, silaha ya mnyonge, wakili wetu ni Mwenyezi Mungu. Tutamshtakia Mwenyezi Mungu amrudi au abadilike, atujali kama Wazanzibari, atujali sisi kama ni Wazanzibari. Na
Mwinyi, tulisikia kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 wewe ni mmoja wa watu waliopata changamoto. Hebu tuambie kidogo hali ilikuwa vipi?
ama kwa upande wangu mie, ndugu mwandishi, uchaguzi wa 2020 kwangu ni hadithi, kwa sababu tena hadithi ndefu tu, kwa sababu nilikamatwa tangu tarehe 14 mwezi wa 10. Ukamataji uliosimamiwa ni huyu bibi aliye mkuu wa mkoa leo, Bibi Salama, akiwa mkuu wa wilaya Micheweni. Nikapigwa marungu, nikavunjwa mifupa ya mabega, nikaibiwa simu mbili ni polisi, nikaibiwa pesa taslimu shilingi 350,000, nikaibiwa kila nilichokuwa nacho isipokuwa hichi kijigari ndio wakachukua polisi, kwa kuwa hawana vya kukifanya, wakakiweka Micheweni. Wakanitia ndani tangu tarehe 15 mpaka wakaja wakanitoa tarehe 10 Novemba. Tarehe 10 Novemba uchaguzi ushamaliza, rais kashatangazwa, kashaapishwa, wala shtaka la kunishtaki hawana. Yote hao ni jeshi la polisi namna linavyotumika kisiasa. Jeshi la polisi hapa kwetu imekuwa ni taasisi ya Chama cha Mapinduzi, yaendeshwa badala ya kufuata PGO, Police General Order, ambayo ina sheria zote za kipolisi. Hapana, jeshi laacha sheria zake za kipolisi, yaendeshwa kwa shinikizo la kisiasa. Wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa waliharas. Basi hivyo vikosi vya Zanzibar, KMKM, JKU, KVZ, Zimamoto, sijui usalama wa taifa, ntume, wao ndio usiseme, wao ni taasisi za chama hasa. Wao ndio watumika ndani ya kila pahali pa uharibifu, watumika wao. Kila penye uharibifu wao ndio wanapotumika. Kwa hivyo uchaguzi wa 2020 hakukuwa na uchaguzi, kwa sababu mimi nikiwa ndani polisi ile siku ya tarehe 28, hao polisi wenyewe ambao atiwaambiwa ni polisi walikuja nipiga bomu ndani lock up, nikiwa na kundi la watu 120, watu wakazimia, moshi ukazonga ndani, watu hawana pa kwenda, wakazimia ndani. Ati watutia adabu tukome. Ni jaribio la kuua, unampiga mtu bomu ndani, ni jaribio la kumuua hilo. Wametupiga mabomu tukiwa ndani lock up. Hao polisi, kuna watu walizimia, wakaficha aibu, hawakuwapeleka hospitali kwa kukimbia aibu. Kwa hivyo bwana, uchaguzi kati ule haukuwa uchaguzi, yale yalikuwa mapinduzi kwa mlango wa nyuma. Uchaguzi gani unaofanywa kwa kuua watu na namna ile, kupiga majeruhi, kukamatwa watu kwa mamia, wakarudi kwa ndani? Ule ni uchaguzi ule? Ule si uchaguzi tena. Mimi nashangaa akazuka mtu akasema naupongeza, naomba mataifa mengine yaje yaige uchaguzi wa Zanzibar. Ah, jamaa hana haya. Ule ni uchaguzi ule? Uchaguzi uliolaza maiti kundi zima, watu waje waige hao mauaji, watu watoke huko waje wayaige mauaji yanayoendeshwa Zanzibar. Na hii iliyowapa kiburi ni kwa kuwa hatukufungua makesi kuwalalamikia dhidi ya watu waliouliwa bure bila ya sababu yoyote ya msingi. Sasa wanaona kama uchaguzi wao ni mzuri. Sasa hili basi ni watanabahishe Rais Mwinyi. Ile miaka ya nyuma chaguzi zilipokuwa zikiwa mzuri, polisi walikuwa wakifanya kazi kwa mujibu wa maadili na sheria zao za kipolisi. Hivi sasa polisi watamka wao kwamba hatuna uhuru wa kufanya kazi bwana.
Watawala bwana, watufokea bwana, inakuwa hivi sasa vikosi vya KMKM na magereza vina nguvu kuliko sie polisi, kwamba vyaendeshwa kisiasa, siasa tupu. Sasa ikiwa humu Rais Mwinyi azisimamia yeye taasisi hizi, kama hajazishughulikia akaziweka sawa, hana maridhiano, hakuna maridhiano yatakayokuwa akaya kijijua. Mfumo waliouzalisha hapa wa ubaya wa miaka 5 aliozalisha Shein ndani ya miaka 5 ya mwisho, kuuondosha kwake basi itamaliza miaka 5 ya Mwinyi akifanya mchezo, itamaliza 5 haujaondoshwa, haujaondoka. Uvile vile sana utabadilika rangi tu. Kwa hivyo bwana, hapa hapakuwa na uchaguzi mwandishi. Tena anayesema kwamba ati palikuwa na uchaguzi na tume ilikuwa huru, ajidanganya. Maana hapana anayemdanganya, ajidanganya yeye mwenyewe. Kwa hivyo bwana Wazanzibari, tugangamane kuhakikisha twapata tume huru ya kufanya uchaguzi usiokuwa na mauaji wala na nini wala vitisho. Kwa sababu hivi sasa tume inakuwa kazi yake ndogo, vikosi ndio vinavyotumika. Vyatumika vikosi kuzingira na mabomu. Sie wengine tukitokezea wanaotujua sana, utasikia anakuja, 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 tayari harassment, bunduki za kokiwa zaekwa sawa. Kuna uchaguzi gani wa kijinga na nini? Sie ni viongozi, mimi ni kiongozi wa mkoa. Uchaguzi unapofanyika ndani ya mkoa wangu, sehemu yote chama changu ikiwa kinangombea, nina haki. Hasa ukitilia maanani kwamba ni mtu ninayehusiana na mambo ya haki za binadamu na sheria, nina haki kuona ukiukwaji wa haki za binadamu, kuona sheria zikisimamiwa vizuri. Leo uchaguzi wa juzi kwa mfano huu wa jimbo la Konde, namkuta kijana aitwa Baucha kule Makangale, katoka na watu Wete na gari aina ya minibus, awapeleka Makangale mazombi kwenda kupiga kura. Mambo niliyoyashuhudia kwa macho, si ya kuhadisiwa. Watu kama hawa kwa hatuwashtaki kwa kweli, si kwa kweli tunajirudisha nyuma. Sisi tunajirudisha nyuma, na mfumo nzima unaokwenda hivi sasa ni wa kisiasa. Sera ya vitambulisho inasema hivi: mwananchi wowote anatakiwa askari mlinzi wa amani ambaye ni askari polisi amkamate mwananchi na amdai kitambulisho. Mwananchi huyo ikiwa hana kitambulisho, basi apandishwe mahakamani. Na wewe mwananchi unatakiwa, kama umekwenda kutaka kitambulisho na una vielelezo vyako ukanyimwa, unatakiwa ukaripoti, uanze kuchukua hatua kwa mlinzi wa amani ambao ni jeshi la polisi. Leo tunakwenda pale kwa jeshi la polisi kwenda kuwalalamikia masheha wanaotunyima vitambulisho. Ukifika jeshi la polisi la kwambia, sheha hashtakiwi, nenda kwa mkuu wa wilaya. Uone athari za jeshi linalokosa kufanya kazi kwa maadili.